Kwa baadhi ya watu matusi hata mazito kiasi gani hayawaumizi kabisa, na miongoni mwa watu ambao wameyazoea matusi ni mtangazaji wa radio na TV na MC Maimartha Jesse. Maimartha amempongeza Zari The Bosslady leo katika siku yake ya kuzaliwa, akisema kwamba amesubiri foleni iishe. Kaweka picha yake katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, bora foleni imeisha sasa, zamu yangu. Happy birthday my queen Zari The Bosslady, kiboko yake Hamisa. Mimi Mai nakupenda sana, Mama T wangu. Naomba tumuige huyu dada kiutafutaji, kusaka pesa. Anaitwa Zarina, kiboko kabisa. Sasa unaweza ukaimagine ni povu gani ambalo analipokea sasa hivi baada ya hiyo sentence yake kusema kwamba Zari The Bosslady ni kiboko ya Hamisa. Wengi wanajiuliza, wanasema kulikuwa kuna ulazima gani wa kuongeza hicho kineno wakati lengo lake lilikuwa ni kumpongeza tu Zari The Bosslady. Kinachoendelea sasa hivi ukipita katika sehemu ya comments ni matusi ya kila aina, na kama unavyojua hakutukanaye hakuchaguli tusi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe huu wa Maimartha Jesse? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa zaidi. Na kama unataka kujua kinachoendelea, matusi ambayo anayaoga, basi nenda katika akaunti yake ujisomee mwenyewe.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.